Nikamwambia sikia, nimeivua hii pete bila kujijua, kwa sababu nilikuwa nauguliwa, sikujijua nimeivua hii pete, yani sikuivua kwa kusudi. Yani ndo naondoka, yani kwa kufukuzwa, yani nafanywa vitimbwi mle ndani, yani tafrani, yani naona ndani moto, yani mnaungua, yani mle ndani yani naona mi kama naungua, lakini vile vitu ndani haviungui, yani vile vitu vya kwangu tu, yani vile vitu vya kwake haviungui.
Hiyo nyumba ilikuwa sehemu
Tunguu, yani Tunguu wanapaita jazira. Yani nikatoka bila kujielewa mle ndani, yani ile kanifanyia ile miujiza ile niondoke, kwa sababu nilikuwa shaanza kumpa maswali, nishaanza kumpa majibu, yani shamwambia sijaivua kwa kutemea, yani kaona sitaondoka, yani ndo akanifanyia vitendo vile yani kwenye akaunti yangu, yani mlikuwa mna hazipungui, yani kama milioni karibia 2, lakini yani alikuwa akinitila laki laki, lakini kwa muda ule tu tulipoishi, lakini na nikaenda kwa wakala nitoe pesa, hamna, yani kwenye akaunti hamna pesa, yani mna sifuri. Yani nilichoka, unajua kuchoka, nilichoka. Nimetoka yani kwenye kumzika mama, nimepata msiba huko, nimepata mtihani, yani jua huku nitapata yani ile kusahau mara moja. Nasema nafanya nini mie? Sina hata kile cha kuanzia tena maisha. Itabidi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani itabidi nikaanza kulea ndugu zangu pale, lakini nitasema nitajilemaza nyumbani mpaka.